Bahatika kupata namba yake ya simu na wala hakurudi huko kukuletea simu.
Ya kurudi kuninunulia simu kuniachia,
Mm.
ndio sababu hiyo.
Kwa maana ana miaka mingapi mtoto wako?
Ni kama ana miezi 9 imeshafika tangu atoke huko.
Yani umri wake, yani ana miaka mingapi?
Umri wake ana miaka na mtoto anataka kufuata huyu kidogo.
Aha, ni mzee na yeye. Hey.
Anaanza kuingia uzee, anaanza kutoka mvi moja moja.
Okay, sawa sawa. Eh,
Sasa nadhani kichwa kimeshachanganyika, kimeshakuwa vumbi tu.
eh, ah. Unatamani siku moja ukutane na mtoto wako?
Mimi na hamu hata kesho na kesho kutwa naweza nikaenda Biharamulo, lakini sasa Biharamulo hayupo, yuko Dar
Yuko wapi? Aha. Kwa maana
kule kuna familia ya mke wake, hakuna yeye pale.
sawa sawa. Ah, kwa maana kumbe kwa nini sasa
Unaona kama kuna mtihani.
ni mtihani mkubwa. Sasa hivi unaitwa Mzee Salim Nasoro.
Nasoro, baba yangu alikuwa ni Nasoro, lakini Nasoro kwa kweli bandikiza kwa sababu ya nini?
Nasoro. Mm.
Aliyokuja kuniingiza dini ni mwingine, sio baba hasa.
Aha. Kwa maana hili Nasoro sio la baba yako mzazi alokuzaa.
Sikumuona usoni, na hata jina lake nilikuwa sijui, aliniacha na mimba.
Oh. Sawa sawa. Kumbe hili Nasoro sio,
Sio la baba hasa.
na hili Salim ulichagua mwenyewe baada ya kusilimu au?
Mimi ile dini la Salumu, yule baba aliyonizaa dini akasema mimi nitakuita Salumu,
Mm. Okay.
aliyoniingiza jando, nilikuwa na miaka 15.
Sawa. Ni huko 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 nyumbani huko. Mm.
Alikuwa Biharamulo. Aliyonileta huyu ni mke wa Abdu Ziadi Kashinje.
Ah. Vita vya Idi Amin vimekuathiri nini wewe?
Ilibidi ya vita vya Idi Amin kwa ameshaanza vita ya kufanya kazi ya kupalilia, ndiye kanikuta huko.
Mm.
Hapo sasa niko Kasambi hapo. Yule mama nilimtosha kwa kumleta, sasa alikuwa ni Murundi kumtoa kwetu Kigoma.
Aha.
Nikaja kwa kutoroka.
Oh.
Hawajui mahali alipo na mimi hawajui mahali nilipo.
Wote mmepotea.
Sasa bahati nzuri kafariki, hawana habari.
Yana.
Ningepata mange ilipandika pombe.
Mm. Sasa kitu gani sasa hivi unatamani labda katika
Mimi natamani kurudi nyumbani kwa sababu nazidiwa maradhi ya nusu nusu, usiokuwa na familia kukusaidia.
mm.
Kuanzia asubuhi sijala hata msosi. Ile ile hela ulionipa ya kunywa chai ndio hiyo hiyo mpaka sasa iko tumboni, mpaka nangojea jioni kabaridi baridi kanipige nipate afya mpya ndio niingie kwenye jiko.
Mm. Mm. Oh. Kwa hiyo unategemea baridi likupige upate afya.
Pate nguvu.
Naam. Ah. Basi